Dozen Selection.
Huu ni msimu wa Valentine na vitu ambavyo vinakuwa vinajiri sana ni kuhusiana na mapenzi, au sio? Hivi umeshawahi kufikiria kubadilisha dini kwa sababu ya mapenzi? Kama ushawahi kufikiria hivyo, nidondeshe comment kupitia comment box hapo chini, alafu tudiscuss kitu kidogo hivi kupitia Instagram @DozenSelection, lakini pia vile vile YouTube @DozenSelection. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Get to know story zote ambazo zinakuwa zina make headlines, basi hapa ndo mahala pake. Mimi naitwa Jackie Charles. Kupitia Instagram, siku mbili nyuma kumekuwa kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea, lakini moja kitu ambacho kimekuwa kikiwashangaza watu wengi ni kuhusiana na MUNALOVE ambaye alikuwa na alikiki sana miaka ya nyuma hapa kupitia mtandao hapo, kwa sababu alikuwa na urafiki na Lulu, lakini pia alimpoteza mtoto wake mdogo Patrick, au sio? Kwa hiyo watu wakamfahamu kupitia pale, kwa sababu mastori yalikuwa mengi. Ikaja kufahamika kwamba MUNALOVE alikuwa na mume ambaye ndo alizaa naye huyo mtoto, lakini baadaye mtoto akawa anasemekana kwamba ni wa Caster Dickson ambaye ni mtangazaji. Kwa hiyo mastori yalikuwa ni mengi mengi sana kuhusiana na MUNALOVE, na watu ndo wakaanza kumjulia hapo, japo Muna ni wa kitambo sana, ameanza kuwepo kwenye ulimwengu hapa wa mitandao muda mrefu sana, usio? Sasa kitu ambacho kinaendelea baada ya Muna kumpoteza mtoto wake, aliokoka na aliokoka kabla ya kumpoteza mtoto wake Patrick. So baada ya kuokoka alikuwa ni mtu wa kanisani, ni mtu wa maombi na nini na nini, lakini vitu vingine vya kikawaida vinakuwa vinaendelea. Sasa akatajwa kuwa alikuwa na mahusiano na mwimba muziki wa Injili Joel Lwaga, lakini hawakuwahi kusema kama ni wako kwenye mahusiano au vipi, lakini kwa habari za mtandaoni ni kwamba wawili hawa walikuwa kwenye mahusiano, au sio? Sasa juzi kati hapa kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye Instagram zikimuonyesha kwamba MUNALOVE amevaa gauni fulani hivi, unajua zile ndoa za Kiislamu zinavyokuwa. Na pia kabla ya hapo kulikuwa kuna story kwamba Muna anabadilisha dini, anaolewa na Muislamu, na tunafahamu kwamba Muna alikuwa ameokoka, yani ile kabisa, yani anampenda Yesu ile kindaki ndaki, au sio? So story kama hizo zikaanza kabla ya picha kuachiwa, na baadaye picha zikaachiwa na zikiwa zinamuonyesha Muna akiwa kwenye gauni lile kama ndoa fulani hivi, magauni fulani hivi kama ya Kihindi hivi. Akaanza kuposti kupitia Instagram page yake pale, watu wakawa wanampongeza na nini. Mmoja kati ya watu ambao walimpongeza alikuwa ni Wolper, Jacqueline Wolper kutoka kiwanda cha Bongo Movie, na aliweza kuposti picha ya Muna alafu akaandika so cute mashallah Muna, alafu akaweka hashtag pale Muna Khan, karibu kwenye ukoo wetu wa Khan. MUNALOVE naye akaenda akacomment pale, akareply akasema nashukuru baby, hujawahi kuniacha na kupenda, au sio? Lakini pia watu wengi sana walikuwa wanampongeza kwa kupost picha zake kwenye mitandao. Sasa kuna watu pia ambao unakuta hawafurahishwi, yani kuna watu hawafurahishwi na chochote kile ambacho mtu maarufu atakifanya ama msanii atakifanya. Yani hata kama wewe utaona kwamba hili jambo nimelifanya ni zuri, lakini kwa mashabiki unajua uwezo kumfurahisha kila mmoja, Kila mtu anakuwa na upande wake, mwingine atafurahi, mwingine hatofurahi. Kwa hiyo watu wamekuwa wakimwattack sana Muna, watu wamekuwa wakimtukana sana kwamba bwana wewe, kwa hiyo ulivyokuwa unajifanya umeokoka ulikuwa unatudanganya, ulikuwa unatuektia, matusi yamekuwa mengi, maneno yamekuwa mengi sana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Muna akaandika, akaweka picha ambayo amevaa gauni lake mwenyewe vizuri, amechorwa ina na nini, alafu akaandika matusi yote mnayonitukana, kejeli, dharau, nimewakosea nini? Nimekosea wapi? Mnataka nife kwa presha zenu na maneno makali. Akaishia hapo. Lakini pia nimeona comment ya Wolper akiandika kwamba da, pole Muna, usiwe unasoma tu, I wish ningewapa moyo wangu. Kabla ya picha hizi kuanza kuachiwa na Muna, kuna wakati aliandika kupitia Instagram page yake akasema kwamba anataka kutoka kwenye mitandao, au sio? Lakini baadaye tukaona kwamba bado anaposti picha, inaonekana kwamba alishindwa, yani kuweka alishindwa kujitoa kwenye Instagram. Unajua Instagram bwana ndo sehemu ya kila kitu, yani maumbea yote, yani vitu vyote sasa hivi ni Instagram. Na Muna alivyosema Anataka kujitoa kwenye Instagram, inaonekana kwamba alishindwa, na post yake ilikuwa inasema hivi: nawapenda sana ila naomba nipumzike Instagram kwa muda, asante. Lakini baada ya hapo ndo akaanza tena kuposti picha akiwa kwenye hilo gauni lake, vazi lake kama la harusi. So matusi yale bwana ni kama vile alikuwa anayasoma, unajua zile watu wengi, wasanii wengi, nikipataga time ya kuwauliza kuhusiana na Instagram, zile comment, zile matusi na nini, mtu anakuambia mimi nikisha posti waga natoka, yani sisomi comment, yani nikiposti mimi ndo basi tena nakuja tena nikiingia kwenye Instagram nitaposti tena alafu siangalii tena comment, kwa sababu wanajua kwamba mara nyingi wanakuwa wanatukanwa, mara nyingi wanakuwa wanaambiwa vitu ambavyo unakuta haviwafurahishi na wao pia. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana kwa Muna, watu wanamtukana, watu wanamsema sana, na yote ni kwa sababu imefahamika ama imegundulika kwamba amebadilisha dini na ameolewa na Muislamu. Hivi dini inaweza ikawa ni kigezo cha wewe labda kutokuolewa, kwamba ndo kama vile nilivyouliza mara ya kwanza, una mpenzi wako labda Mkristo, wewe ni Muislamu, alafu unampenda, alafu unatakiwa kuolewa naye, unaenda kubadilisha dini. Hivi iko vipi? Iko sawa ama ndo hivyo kama vile Muna ambavyo watu wanavyomtukana kwamba anabadilisha dini ili tu aolewe? Kosa liko wapi? Kuna kosa ama kuna tatizo? Kupitia comment box hapo chini niambie chochote. Lakini pia umeshawahi kufikiria kubadilisha dini kwa ajili ya mapenzi? Mapenzi yana nguvu kubwa sana, au sio? Hii ni Get to Know Me, naitwa Jackie Charles. Kwa mastori mengi endelea kukaa nasi kupitia Instagram na YouTube pia at Dozen Selection.